Vile vyama vyote ambao mwaka huu wamependa kuwa na sisi, basi kupitia vyama hivyo tukasema tuviingize kwenye draw. Ndio draw hii hapa inachezeshwa, ambapo kila chama ambacho kimeamua kufanya kazi na NMB basi moja kwa moja kinaingia kwenye hii draw. Kwa hiyo ni wewe tu chama chako kiwe kinafanya kazi na NMB na uhakikishe pia wakulima wako wengi wanapita NMB. Lakini draw ya pili ambayo tunakwenda kuianza muda si mrefu ni wale wakulima au wananchi wote ambao wako kanda ya kusini, kwa maana kwamba mikoa ya Mtwara, Lindi na sehemu ya mkoa wa Ruvuma kwa wananchi walioko Tunduru ambao wanajihusisha na kilimo cha korosho, pia tumewachukua ambao wataingia kwenye hii draw ya pili ambayo sasa ni yule ambaye amepitisha fedha kwenye akaunti yake kwenye msimu huu. Kama akaunti yako ilisoma salio msimu huu, basi moja kwa moja unaingia kwenye draw. Na draw hiyo tunaifanya live hapa, tutawapigia simu. Maanake washindi wote watano ni lazima tupigie simu. Tunafuata vigezo jamani na masharti. Tuko na masharti, tupo na mtaalamu kutoka michezo ya kubahatisha. Nitampa mic sasa hivi ajitambulishe na aweze kuongea. Yuko hapa kwa ajili ya kusimamia hii draw, kuhakikisha kwamba inafuatwa kanuni zote, hakuna udanganyifu wote ambao unafanyika na mshindi anapatikana halali kabisa. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja. Asante. Naomba nimkaribishe kakaangu, jitambulishe, seme.
Habari ya asubuhi wakubwa, jambo, shikamoo. Kwa majina naitwa Joram Mtafya, ni mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Ni wasimamizi, ni kitengo cha serikali ambacho kiko chini ya Wizara ya Fedha ambacho kinasimamia michezo yote ya kubahatisha Tanzania, ikiwepo pia na kutoa leseni. Kwa nimekuja hapa kwa ajili ya kusimamia draw za leo ili kuwepo uwakilishi kwamba ili mshindi anapopatikana apatikane katika njia ambazo hazina upendeleo, kwamba anafuata taratibu zote pamoja na sheria zote. Karibuni Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, ofisi zake ziko Dodoma pamoja na Dar es Salaam.
Asante sana. Naomba hiyo PC iende katikati pale. Meneja wetu wa kanda leo atachezesha draw hapa live zote tano. Kae pale karibu yake, mwelekeze.
Unavimba umevimba, yani ni roho juu juu, chunga usije ukazima, haya mambo si dharau, ukaukwi kujiachia, unaondoka.
Sawa, tunashukuru jamani, tumemsikia tunamwakilisha hapa mchezo wa kubahatisha. Kwa hiyo NMB tufanye vitu rahisi rahisi, tunafanya vitu vizito na vikubwa kabisa. Tuko live na media zote mmeziona, au sio? Sawa, sasa tunakwenda kuanza draw kwa ajili ya wateja binafsi. Weka simu yako karibu, kwa sababu unaweza ukaibuka, utaona jina hapa na namba itacheza. Tuna washindi watano kwa siku ya leo. Kwa hiyo jina litakaloibuka na namba ya simu, tutapiga simu alafu tutaongea naye huyo mteja. Masharti ni lazima apokee simu ili aweze kuthibitisha kwamba yeye ndiye. Kama hatapokea simu, maana yake tutaendelea kwa mshindi mwingine. Kwa hiyo tutamthibitisha kama ni mshindi pale atakapothibitisha kwamba yeye ndiye. Basi tunakwenda kuanza draw ya kwanza. Asante sana meneja wetu wa kanda, na hiyo ni mshindi wetu wa kwanza anatafutwa hapo. Itakaposimama maana yake ndio hiyo hiyo kashinda. Asante sana, makofi jamani. Wana Newala leo na bahati hatari. Amkosi imetoka kwao. Mshindi wa kwanza katoka kwao. Isa Dadi Tangalanga kutoka Newala ndio mshindi wetu wa kwanza. Naomba apigiwe simu. Anapigiwa simu jamani, ili tuweze kuongea naye.
Salama, naitwa Neema, napiga simu kutoka benki ya NMB. Naongea na mtu anaitwa Isa Dadi Tangalanga.
Eh,
Ye Isa yuko wapi?
ndiyo,
Ye Isa yuko wapi?
mimi niko shambani, yeye yuko nyumbani.
Ah, sawa basi mwambie benki ya NMB itawasiliana naye.
Mm. Ah.
Haya, asante.
Umeona mambo hayo? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Aliyepokea simu sio Isa. Tunathibitishaje kwamba ndio yeye? Kwa sababu mtu anaweza akasema mimi ndiye, kumbe alishabadili namba, si ndio jamani? Kwa hiyo amekosa. Naomba turudie tena hiyo draw ya kwanza. Angalizo jamani, simu zenu tuwe tunaweza kupokea. Tunakosa bahati kama hizi, angeondoka na laki yake leo hapa hapa. Asante. Mambo yameenda Ruangwa, Midala Luzila Kulolwa kutoka Ruangwa.
Unavimba
Dala Luzila Kulolwa kutoka Ruangwa.
chunga usije ukachina,
Akipokea akathibitisha, basi ndo mshindi wetu. Angalizo tu ni kwamba hakikisha kwenye akaunti yako iliyoko benki namba ya simu iliyowekwa pale ndiyo sahihi, kwa sababu tunazitumia hizi namba kuwatafuta wateja wetu. Sasa wengi unakuta tuliweka namba miaka 10 iliyopita, hatujaangalia tena kama iko vizuri.
chunga usije ukachina, haya mambo sidharau, ukaukwi kujiachia, unaondoka
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Asante. Kwa mujibu wa taratibu tunarudia mara tatu. Kwa hiyo ni ya kwanza, tutapiga ya pili. Unajua mtu inawezekana yuko njiani anatembea network, kwa hiyo tunatakiwa kupiga simu mara tatu na zote tatu asipopatikana basi tunarudia draw.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Naomba urudie mara ya mwisho ya tatu.
unavimba umepima, yani ni roho juu juu, chunga usije ukachina, haya mambo sidharau, ukaukwi kujiachia, unaondoka bila bima, kama daladala za Kariakoo, ukitoka ndo mazima, ukumbuke hapo jana, sio kama nauliza umepima, yani ni roho juu juu, chunga usije ukachina, haya mambo sidharau, ukaukwi kujiachia, unaondoka bila bima, kama daladala za
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
ukitoka
Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Asante. Kwa hiyo naomba turudie tena draw kwa mshindi wa kwanza. Asante. Isa Rashidi Ramji kutoka Tunduru. Naomba apigiwe simu ili tuweze kuthibitisha.
unavimba
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sawa, naomba turudie kumpigia mara ya pili. Kazi ni nzito, tuvumiliane. Naomba kwa ambaye hajapata maji apatiwe maji.
Napiga simu kutoka benki ya NMB. Naongea na Saidi Samli Nalipa.
Ndio.
Saidi, benki ya NMB kwa sasa inaendesha kampeni inayoitwa Bonge la Mpango mchongo wa Kusini, ambapo wateja wetu wanaotokea ukanda huo wa kusini wanapokuwa wanatumia akaunti zao za NMB kujiwekea miamala ama kufanya huduma mbalimbali za kibenki, mteja unakuwa unajitengenezea nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali ambazo tunatoa kila wiki kwa wateja wetu. Na kila wiki tunakuwa tunachezesha draw ya kupata washindi hao. Hivyo hata leo tunachezesha draw moja kwa moja kwenye tawi letu la Kilwa. Hivyo kwenye draw yetu ya wiki hii tunao furaha kukwambia Saidi, umeweza kuibuka kuwa mmoja wa washindi kati ya wale ambao wamejishindia fedha taslim, umeshinda kiasi cha shilingi 100,000. Hongera sana Saidi.
Rudia tena.
Hongera, hongera sana.
Nimeshinda.
Umejishindia fedha taslim kiasi cha shilingi 100,000 Saidi. Hongera sana.
Kwa hiyo na mimi nitaipataje?
Hiki kiasi kama zawadi yako Saidi utawekewa kwenye akaunti yako ya benki ya NMB baada ya masaa 24 kuanzia hivi sasa, na utapokea ujumbe mfupi pale tu fedha itakapokuwa imewekwa kwenye akaunti yako. Sawa?
Sawa.
Sawa. Na baada ya hapo tunakushauri usije ukapigiwa simu na mtu mwingine yoyote kukwambia labda unatakiwa ulipie kitu chochote kile. Hapana. Hii ni zawadi Saidi ambayo umepatiwa na benki kwa sababu imeonekana umekuwa ni mteja wetu mzuri, unajiwekea akiba kwenye akaunti yako kwa moja kwa moja, umejitengenezea nafasi wewe mwenyewe kuingizwa kwenye draw, na leo umepata bahati, umejishindia hii fedha. Hongera sana.
Haya.
Haya basi, tunashukuru sana na benki ya NMB na kutakia siku njema Saidi.
Kwa hiyo message inaitwa kutoa nitaipata hiyo hela.
Itakapoingia tu baada ya masaa 24 utapokea message kuonyesha kama fedha imeshaingia. Sawa?
Haya.
Haya, asante sana.
Haya.
Makofi kwake Saidi Nalipa. Ndio mshindi wetu wa kwanza kutoka Masasi. Asante. Naomba tuendelee kwa mshindi wa pili. Kumbuka leo ni washindi watano. Unaweza ukawa wewe. Akapatikana. Asante, hongera kwa Amani Saidi Swalehe. Naomba apigiwe simu. Sawa, naomba namba anapigiwa simu hapa aweze kupokea, tuweze kumthibitisha ni yeye. Au kama upo hapa unaweza kuweka simu yako karibu. Lazima tukupigie kwa simu tukupate.
Halo, habari? Naitwa Neema, napiga simu kutoka benki ya NMB. Naongea na Hamadi Saidi Swaleh.
Unaongea na Ahmad Said Swalehe.
Hamadi, benki ya NMB kwa sasa inaendesha kampeni inayoitwa Bonge la Mpango Mchongo wa Kusini, ambapo wateja wetu wanaotokea ukanda huo wa kusini wanapokuwa wanatumia akaunti zao za NMB kujiwekea akiba na kufanya huduma mbalimbali za kibenki, mteja moja kwa moja unakuwa unajitengenezea nafasi ya kuingizwa kwenye draw ambazo tunazichezesha kila wiki na kupata washindi. Hivyo kila wiki tunakuwa tunapata washindi watano wanaojishindia fedha taslim na pikipiki kwa ajili ya vikundi ama AMCOS. Hivyo kwenye draw yetu ya wiki hii Amadi, tunao furaha kukwambia umeweza kujishindia fedha taslim kiasi cha shilingi 100,000 Na draw inachezeshwa moja kwa moja kwenye tawi letu la Kilwa. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Hiki kiasi kama zawadi yako utawekewa kwenye akaunti yako baada ya masaa 24 kuanzia hivi sasa, na utapokea ujumbe mfupi pale tu utakapokuwa umepokea hiki kiasi kwenye akaunti yako, sawa?
Asante, nashukuru.
Kwa sasa hivi tunakushauri endelea kutumia akaunti yako ya NMB na kufanya miamala mbalimbali. Vile vile tunakushauri ama tunakuomba ukawe balozi mzuri kwa wengine ambao hawana akaunti ya NMB wafungue akaunti, wale ambao wanazo lakini hawazitumii waanze kutumia sasa. Wao pia wanaweza kupata bahati kwa kampeni zinazofuata, wao pia wanaweza kujishindia kama vile ambavyo wao wameweza kushinda, sawa?
Asante, nashukuru.
Vile vile cha mwisho, usije ukapigiwa simu na mtu mwingine yote kukwambia labda unatakiwa kulipia kitu chochote kile wewe kupatiwa hii zawadi. Ni zawadi ambayo umepatiwa na benki kwa sababu imeonekana umekuwa ni mteja wetu, unajifanyia miamala, akaunti yako inatumika, kwa hiyo ni zawadi ambayo umepewa na benki. Hongera.
Asante, nashukuru.
Asante sana benki NMB, nakutakia siku njema mama.
Asante, makofi kwa Hamadi Swalehe, wanakilwa mwenzetu leo ameweza kujishindia. Asante, naomba tuende kwa mshindi wa tatu. Sawa, huyo hajapatikana, naomba turudie mara ya pili kumpigia. Kwa hiyo ukifungua akaunti na sisi, manake moja kwa moja ni kigezo cha wewe kwanza kuingia kwenye hizo draw ambazo nimezisema. Sawa jamani, kuwa na akaunti na sisi
Halo, habari?
Hai,
Salama, naitwa Neema, napiga simu kutoka benki ya NMB. Naongea na Justin Kamoja Mtweve.
Ndio.
Justin, benki ya NMB inaendesha kampeni inayoitwa Bonge la Mpango Mchongo wa Kusini, ambapo wateja wetu wanaotokea ukanda huo wa kusini wanapokuwa wanatumia akaunti zao kujiwekea akiba ama kufanya miamala mbalimbali, mteja unakuwa unajitengenezea nafasi moja kwa moja kuingizwa kwenye draw na kila
kwanza. Lakini cha pili, hakikisha akaunti ulionayo basi kama ina kadi, ile kadi yako ya benki ambayo unaitumia tunaita ATM card. Mwenye ATM card ndo anaingia kwenye hizi draw za Master Bata. Anaingiaje? Kwa kufanya miamala kupitia hiyo ATM card. ATM card ambayo tunakupatia ni kwako, unamalizana na mahitaji yako yote ya kibenki kupitia NMB Mkononi. Kwa hiyo kama una account, una kadi, hebu jiunge na NMB Mkononi, tunaunganisha kwenye ATM zetu pale, alafu uweze kufurahia hizo huduma. Kwa hiyo ili kushiriki kwenye hii draw ni kwa wale wateja ambao kwanza wanatumia NMB Mkononi. Salehe kutoka Kilwa, alafu vile vile tuna Adamu Huseni, huyu anatoka Ruangwa, lakini vile vile tuna Mwajuma Huseni kutoka Nanyumbu, na watano ni Justin kutoka Mtwara ambaye ndo ameshinda kwa upande wa wateja mmoja mmoja. Lakini kwa upande wa pikipiki basi March Amkosi kutoka Newala ndo ameweza kujishindia pikipiki kwa siku hii ya leo. Naomba nimkaribishe afisa ushirika, alikuwepo kushuhudia draw. Hebu sema neno lolote, vyama vyako viko hapa.
Nashukuru sana. Basi mimi nipende kuwashukuru NMB kwa kuweza kutukusanyisha hapa ili kuweza kushiriki hii draw yetu. Mimi nimefurahi sana hasa kumpata huyu wa Kilwa kwa sababu tupo Kilwa, hatukukosa kabisa, kuliko kama wangetoka tu bila hata kumpata hata mmoja tungehuzunika, lakini naamini wala hatutahuzunika, tumempata mmoja wa Kilwa. Tutamtafuta hata siku tumpongeze yuko chama gani. Kwa hiyo nipende kuahidi kuwa sisi tutashirikiana na nyinyi katika kufanya biashara yenu ambayo mnaifanya. Sisi tuko pamoja, tunaratibu shughuli zote za wakulima ambao wanapitia katika haya mabenki ili waweze kulipa, na pale wasipolipwa sisi tutakuwa bega kwa bega kuwatetea ili waweze kulipwa. Baada ya
Sehemu yoyote, na kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya kwamba kwa sasa tunapata huduma yetu nyingi kupitia kwenye mitandao yetu ya simu. Sio lazima uwe na kadi, sio lazima uje ndani ya jengo hili, lakini huko nje tuna mawakala wengi sana na wengi ni mashahidi. Tunakotoka pia tuna mawakala wengi ambao wanaweza kukusaidia wewe kuweza kupata huduma yako bila hata kufika tawini. Na pia tunaona inafanya kazi kwa sababu nyakati nyingine za msimu jengo letu lilikuwa linazidiwa na watu, tulikuwa mpaka tunawapanga nje kwa sababu tayari kulikuwa hakuna huduma nje ya benki.
Lakini kwa sasa tunahudumia watu wachache sana, hata kama tutalipa pesa nyingi, kwa sababu watu wengi sana wanajihudumia kule nje. Labda tu nitoe rai kwa viongozi wangu wa vyama ambao tuko nao hapa baadhi, muweze kufikisha ujumbe wetu kwa wananchi wetu kule wakulima kwamba watumie zaidi simu zao, na wale ambao wanabadilisha simu na wale ambao hawana line, wale ambao wanatumia kwa rafiki zao, ndugu zao, basi waweze kupata simu zao binafsi ili waweze kupata huduma viganjani kwao kule kule. Kwa mfano mzee wangu pale anatoka kilomita 150 kutoka hapa, na eneo langu la mbali ni kilomita 172 ambalo ni kule kule nimepasahau kidogo, lakini wote wanaweza kupata huduma kule kule. Baba huyu haji hapa kwa ajili ya kuja kuchukua pesa, hapana, ila anakuja hapa pale anapokuwa na shida tofauti na za kibenki. Kwa hiyo nipende tu kuwaombeni na wale mawakala pia mlioko hapa, endeleeni kutuelimishia wateja wetu, waendelee kuboresha simu zao, waendelee kuboresha kadi zao ili huduma yetu iendelee kusambaa.
Historia ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza hapa Kilwa. Nafasi yangu kwa sasa nimepewa kwa ajili ya kufunga na mengi yamekwisha kuongelewa. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kuambia, zaidi ya kuwashukuru na kuwaomba tuendelee kupata huduma kutoka benki yetu ya NMB. Mimi kama meneja wa kanda niweze tu kusema kwamba ninajikomiti au ninaahidi kwamba huduma ambazo zitaendelea kutolewa katika matawi yetu itakuwa ni huduma za kiwango cha juu. Lakini vile vile ninaomba ndugu wananchi, pale ambapo huduma uliopewa haujaridhika nayo usisite kutuambia. Unaweza ukaona hapo tumeweka boksi letu la maoni, tunalifuatilia, lakini pia tunafanyia kazi maoni ambayo tunapata kutoka kwa wateja wetu. Na hii ni kwa sababu tunajua mteja anayekupa maoni yake ni mteja ambaye anakupenda. Kwa hiyo kama kuna kitu unatamani benki ya NMB iweze kufanya, basi usisite kusema na sisi tutakuwa pamoja na wewe. Lakini kwa faida tu niendelee kusema kwamba pamoja na kwamba benki ya NMB tunatoa huduma mbalimbali, lakini pia tunasaidia jamii. Tunasaidia kwenye upande wa mashule, tunatoa madawati na viti, tunasaidia kwenye hospitali, tunatoa vitanda, tunatoa magodoro, lakini pia tunasaidia kama itatokea majanga. Na huku Kilwa nakumbuka tulishakwenda mpaka kule, ilikuwa ni Njindo, kulikuwa kuna mafuriko yalitokea. Ni jambo ambalo hatutegemei wala hatuombei, lakini linapotokea basi tunashirikiana kwa pamoja na wananchi katika kutatua. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, ndugu zangu, nirudie tu vile vile kwamba naomba niwakaribishe sana kwenye benki yetu ya NMB, benki bora kabisa hapa nchini Tanzania, tuweze kupata huduma mbalimbali, sio tu kwenye huduma za wakulima, kwa maana kwamba huduma za kupata mikopo, kutunza miamala yao, lakini pia tunatoa mikopo kwa wafanyabiashara, tunatoa mikopo kwa wafanyakazi, tunatoa huduma mikopo kwa pensioners, wale wastaafu, lakini pia tuna akaunti kwa ajili ya watoto, tuna akaunti mbalimbali kwa ajili ya hata wale wanandoa au watu wanaotaka kufanya biashara pamoja au wanaotaka kuwa na akaunti za pamoja. Hizo zote tunatoa huduma. Lakini pia niweze kuhamasisha uwekaji wa akiba. Mara nyingi tumejikuta hatuweki akiba kwenye akaunti zetu, na hii imekuwa changamoto kubwa na kusababisha kwamba inafika mahali mtu hana chochote, hata kama aliuza mazao yake, aliuza biashara yake, inafika mahali hana hata akiba ya kiasi kimoja. Kwa hiyo naomba pia niwahamasishe kwenye uwekaji wa akiba. Kwa kusema haya machache, niwashukuru sana wafanyakazi wenzangu wa benki ya NMB, niwashukuru sana viongozi wenzetu kutoka bodi ya bahati nasibu, nikushukuru afisa ushirika kwa ushirika ambao unatupatia, na kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Kuniachia